Bure. Mwambie kuna kusudi la Mungu kwa ajili yako. Hakikisha anatabasamu, asikunje sura. Mwambie jirani, nina pipi kwa ajili yako ili utabasamu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie unampenda, unamshukuru Mungu kwa ajili yake kuwepo siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu punga tena mkono namna hii. Haleluya. Unasikia raha nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa relax. Haleluya. Jiachilie kwa Bwana. Hebu sema najiachilia sasa kwa ajili ya Bwana. Siruhusu chochote kile kiniondoe katika raha nyumbani mwa Bwana. Sema najiachilia kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Unaweza ukaketi. Bwana anatawala. Amen. Zaburi 103. Nataka tusome hiyo kwa sauti. Zaburi 103 sio somo la leo, lakini nataka tuisome. Hakikisha unafungua, kama umekaa na jirani hana Biblia, msogezee naye asome kwa sauti, asisinzie. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 103, tunaanza mstari ule wa kwanza. Neno la Mungu linasema, E nafsi yangu,
E nafsi yangu umhimidi Bwana. Naam, vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. E nafsi yangu umhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote. Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na ya rehema, aushibisha mema uzee wako, ujana wako ukarejezwa kama tai. Bwana ndiye afanyaye mambo ya haki na hukumu kwa wote wanaoonewa. Alimjulisha Musa njia zake, wana wa Israeli matendo yake. Bwana amejaa huruma na neema, haoni hasira upesi, ni mwingi wa fadhili. Yeye hatateta siku zote, wala hatashika hasira yake milele.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba turudie tena. E nafsi yangu, e nafsi yangu, umuhimidi Bwana. Naam, vyote vilivyomo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. Hapo hapo. Sema tena, e nafsi yangu, muhimidi Bwana, na vyote vilivyomo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu.
E nafsi yangu muhimidi Bwana, na vyote vilivyomo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana amelibariki neno la siku ya leo, na tulikuwa tuna somo ambao tumeanza wiki iliyopita, shughuli za Roho Mtakatifu ndani yetu. Kama unakumbuka, tulikuwa tunaongelea shughuli za Roho Mtakatifu ndani yetu. Niwaambie yako ziko namna 7 ambazo Roho Mtakatifu anazifanya ndani yetu. Namna ya kwanza ni kwamba anashughulika na akili yako. Bwana Yesu asifiwe. Sema anashughulika na akili yangu. Bwana Yesu asifiwe. Anashughulika na akili yako. Nilikwambia kwa sababu ulizaliwa mara ya kwanza katika namna ya mwili huu, kwa akili yako ilikuwa imezoezwa kufuata mambo ya mwili. Akili yako ilikuwa imejazwa mambo ya mwili. Tunaenda shule tunajifunza jinsi ya kuishi maisha ya mwilini. Lakini sasa unapozaliwa mara ya pili, kitu cha kwanza ambacho Roho Mtakatifu anafanya, anashughulika na akili yako ianze kufikiri mambo ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ianze kuona uhalisia wa mambo ya rohoni, kwa sababu isipokuwa akili yako imeweza kuona sawasawa na vile Mungu anavyoona, sawasawa na neno la Mungu linavyosema, itakuwa ni bure katika maisha yako. Wokovu wako hautakuwa na matunda. Kwa Roho Mtakatifu anashughulika na akili yako.
Bwana Yesu asifiwe. Sema anashughulika na akili yangu.
Haleluya. Anashughulika na akili yangu.
Sema tena, ananisaidia kupokea mambo ya Mungu.
Ananisaidia kupokea mambo ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ambayo kwa watu wengine ni upuuzi, lakini kwa sababu ya uwepo wa Roho Mtakatifu anatusaidia kuyapokea, anatusaidia kuyaruhusu yawe sehemu ya maisha yetu. Bwana anatawala.
Bwana ameshinda.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kuna mtu mmoja mwenyewe nikwambie, siku moja nilikuwa namhubiria mtu nikiwa chuo, nikamwambia Mungu anasema nami sahihi kwa habari ya kitu fulani. Akaniangalia akashangaa sana. Akasema, wewe Mungu aseme na wewe? Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Akasema huwezi kumsikia Mungu wewe. Alikuwa anafahamu kidogo Biblia, akasema wana wa Israeli wenyewe waliposikia sauti ya Mungu walikimbia. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ni akili yake. Kwa hiyo mtu wa namna hii isipokuwa ameshughulikiwa na Roho Mtakatifu kuweza kuwekwa tayari kupokea sauti ya Roho Mtakatifu ndani yake, hatokuja kupokea. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anafanya kazi ndani yetu. Kuna huduma anayoifanya, anashughulika na akili zetu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni jambo la kwanza nilikwambia.
Haleluya.
Lakini jambo la pili nilikwambia wiki iliyopita, anashughulika na misukumo yako. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kule kutaka kwako. Kwa nini unataka kufanya jambo fulani? Kwa nini unataka kuenda sehemu fulani? Kwa nini unataka kuongea mambo fulani? Biblia inasema ndiye Mungu atendaye kazi ndani yetu, kutaka kwetu na kutenda kwetu, kwa ajili ya kulitimiza kusudi lake jema. Kwa kuna vitu anaamsha ndani yako, kuna namna analeta mawazo ndani yako, kuna namna analeta namna fulani ndani yako ambayo inakusukuma kufanya, kutaka kufanya kwa namna ya kimungu, ambayo kabla hujampokea Roho Mtakatifu au kabla hujaokoka usingeweza kupokea hiyo namna. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Sema anashughulika na misukumo yangu.
Anashughulika na misukumo yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anashughulika na nia yako. Na wafahamu watu wengi walimpokea Yesu Kristo, hatukuambia waache pombe, lakini ndani yao walijikuta tena hawana tena ile nia ya kufanya, ya kutaka kunywa, japo walikuwa walevi wa kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Anashughulika na misukumo yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anashughulika na nia yangu. Kwa najikuta na nia tofauti. Neno la Mungu linasema ya kwamba tunayo nia ya Kristo. Sema nina nia ya Kristo.
Nina nia ya Kristo.
Sema nina nia ya Kristo ndani yangu.
Nina nia ya Kristo ndani yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Sema tena nina nia ya Kristo.
Haleluya. Na nia ya Kristo.
Haleluya. Kwa sasa tumempokea Roho Mtakatifu, anashughulika.
Bwana Yesu asifiwe.
Na kutoka hapo ndipo anapotuongoza. Ndipo anapotuongoza. Biblia inasema wale wote wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kwa anatuongoza kwa kusudi lake, anatuongoza kwa kiu yake maishani mwetu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anatuongoza kwa neno la Mungu kufikia sehemu ile ambayo anataka sisi tufike. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Unajikuta tena kuna vitu fulani hausikii msukumo wa kuvifanya kwa sababu ni Roho Mtakatifu anashughulika ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unakuta wenzio wote wanataka kwenda huko, lakini wewe kuna namna tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Pamoja inawezekana mmesoma wote au mnafanya kazi pamoja au ni marafiki, lakini kuna namna msukumo tofauti unakuwepo ndani yako, namna ya kufanya kwa tofauti. Sio wewe, ni Roho Mtakatifu. Sema ni Roho Mtakatifu.
Ni Roho Mtakatifu.
Na nikakwambia tunajifunza haya ili uweze kuchochea. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema usiache kuchochea karama ya Mungu.
Haleluya.
Kwa haya yote Roho Mtakatifu anafanya kwa faida yako, lakini ukishajua unatakiwa wafanyeje? Uyachochee. Maana yake umtie moyo Roho Mtakatifu. Hebu sema nimtie moyo.
Nimtie moyo.
Bwana Yesu asifiwe. Sema tena nimtie moyo Roho Mtakatifu.
Haleluya. Nimtie moyo Roho Mtakatifu.
Haleluya. Mtie moyo kwamba unaanza kuona kuna wazo ndani yako linakwambia nenda kanisani.
Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ukupanga kwenda kanisani, unasikia msukumo wa kwenda kwenye seli, unasikia msukumo wa kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ni Mungu atendaye kazi. Kwa hiyo unamtia moyo, unachochea ile namna kwa kufuata ule msukumo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unaufuata ule msukumo vile inavyotakiwa. Lakini jambo la tatu niliwaambia, Roho Mtakatifu anashughulika na nini? Na viungo vya mwili wako. Bwana Yesu asifiwe. Sema mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Haleluya. Mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu anakaa ndani ya mwili wangu.
Roho Mtakatifu anakaa ndani ya mwili wangu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa anakaa ndani yako, anakaa ndani ya mwili wako, lakini pia anafanya kazi ndani ya mwili wako.
Haleluya.
Biblia inasema ikiwa Roho wake yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu anakaa ndani yenu. Anasema Roho wake yeye aliyemfufua Kristo katika wafu atahuisha. Sema anahuisha.
Anahuisha.
Nilikwambia kuhuisha maana yake ni kuleta uzima. Sikiliza, huu mwili kwa sababu ya dhambi ndio maana umekuwa dhaifu. Huu mwili kwa sababu ya dhambi unaweza kupokea magonjwa. Huu mwili kwa sababu ya dhambi unaweza kuambukizwa. Kwa anasema ingawa miili yenu imekufa kwa sababu ya dhambi, roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Sasa Roho Mtakatifu anafanya kitu ndani yako. Kutoka katika roho yako anaachilia uhuisho ndani ya mwili wako. Anaachilia uzima ndani ya viungo vyako. Sema nina uzima ndani yangu.
Nina uzima ndani yangu.
Oh, sema tena nina uzima ndani yangu.
Nina uzima ndani yangu.
Mauti haimo ndani yangu.
Mauti haimo ndani yangu.
Uzima unafanya kazi ndani yangu.
Uzima unafanya kazi ndani yangu.
Sema mimi sio dhaifu.
Mimi sio dhaifu.
Sema tena mimi sio dhaifu.
Mimi sio dhaifu.
Hakuna udhaifu.
Hakuna udhaifu.
Unaweza kutembea ndani yangu kwa sababu yupo Roho Mtakatifu anayetembea ndani yangu.
Unaweza kutembea ndani yangu kwa sababu yupo Roho Mtakatifu anayetembea ndani yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kuna wengine hamsemi hapa, ila mngejua haya maneno ni vidonge vya rohoni. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sema wewe umezoea vidonge vya Dr. Shirima. Amen. Aikwambia vile 2 mara 6 utaamka hadi usiku wa manane ili ufanyeje? Unywe. Lakini hili neno la Mungu ni zaidi ya dawa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sema neno la Mungu ni dawa kwa mwili wangu wote.
Neno la Mungu ni dawa kwa mwili wangu wote.
Linauisha mwili wangu.
Linauisha mwili wangu.
Linaponya mwili wangu.
Linaponya mwili wangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa haya ni mambo matatu ambayo tuliangalia wiki iliyopita. Shughuli za Roho Mtakatifu ndani yako. Shughuli ya 4 tunaendelea siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unampenda Roho Mtakatifu?
Amen.
Sema Roho Mtakatifu, ninakupenda.
Roho Mtakatifu, ninakupenda.
Shughuli ya 4, anashughulika na udhihirisho wangu. Sema anashughulika na udhihirisho wangu.
Anashughulika na udhihirisho wangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unaelewa maana ya udhihirisho? Udhihirisho maana yake ni kuweka wazi. Maana yake ni kufunua. Kwa Roho Mtakatifu anataka kufunua wewe kwa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Anataka aone bidhaa aliyoitengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya.
Kipya.
Lakini ulimwengu haujajua bado kiumbe kipya ni nini. Bado kiumbe haujajua kiumbe kipya ni mtu wa namna gani. Sasa Roho Mtakatifu anashughulika na udhihirisho wako. Anashughulika ili ufunuke kwa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Anashughulika na wewe ili akuweke wazi, ulimwengu uweze kuelewa ni nini hiki, ni nani huyu, kwa sababu bado ni kiumbe kigeni katika huu ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Sema anashughulika na udhihirisho wangu.
Na udhihirisho wangu.
Warumi sura ile ya 8 mstari ule wa 18. Warumi sura ile ya 8 mstari ule wa 18. Neno la Mungu linasema, nilikwambia tutakuwa tunashughulika na Warumi sura ya 8 zaidi. Warumi sura ile ya 8 mstari ule wa 18. Neno la Mungu linasema, kwa maana na hesabu
Kwa maana nayahesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu.
Mstari unaofuata.
Kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Kwa maana viumbe vyote pia vilitiishwa chini ya ubatili, si kwa hiari yake, ila kwa sababu yake yeye aliyevitiisha katika tumaini. Kwa kuwa viumbe vyenyewe navyo vitawekwa huru na kutolewa katika utumwa na uharibifu, hata viingie katika uhuru wa utukufu wa watoto wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema nahesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Anasema kwa maana viumbe vyote vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa nani?
Wa wana wa Mungu.
Wana wa Mungu. Hebu sema ulimwengu na viumbe vyote vinangoja kwa shauku.
Ulimwengu na viumbe vyote vinangoja kwa shauku.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema vinangoja kwa shauku nini?
Haleluya.
Kufunuliwa. Kufunuliwa kwa kina nani? Wana wa Mungu. Wana wa Mungu wako wapi? Naona hamna hata aliyenyosha. Wana wa Mungu wako wapi? Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikiliza, ulimwengu na kungoja wewe. Oh, labda hujaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema ulimwengu na ningoja mimi. Sikiliza, anasema viumbe vyote vilitiwa chini ya utumwa. Kila kitu. Kwa nini mimea inakufa? Kwa sababu ilitiishwa chini ya mauti. Kila kitu unachokiona katika huu ulimwengu, wanyama, vyote hivi vilitiishwa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana anatawala.
Bwana ameshinda.
Unanisikia vizuri mtu wa Mungu? Anasema kwa maana viumbe vyote vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Anasema viumbe vyote vilitiishwa chini ya ubatili. Anasema si kwa hiari yake. Umeona? Tena haikuwa kwa hiari. Sio kwamba vilipenda. Bwana Yesu asifiwe. Ila vilitiishwa kwa lazima. Oh, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Unajua Biblia inasemaje? Makusudi hii mwana wa Mungu alifunuliwa ili afanyeje? Naona watu hatujui maandiko. Neno la Mungu linasema hivi, kwa kusudi hili mwana wa Mungu alifanyaje? Ili. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Nawasikia wale wanaounguruma. Tunarudia tena, kwa kusudi hili.
Kwa kusudi hili
Biblia inasema hivi, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa sababu Ibilisi alitenda dhambi toka mwanzo. Kwa kusudi hili, waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3. Waraka wa kwanza wa Yohana parabazukataka lekobresikataka. Waraka wa kwanza wa Yohana mstari ule wa 8. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 mstari ule wa 8. Biblia inasema atendaye dhambi.
atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi.
Naomba usome tena kwa sauti. Atendaye
Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi.
Sikiliza, anasema kwa kusudi hili nani? Mwana wa Mungu alifanyaje? Alidhihirishwa. Bwana Yesu asifiwe. Mwana wa Mungu alidhihirishwa ili afanyeje? Azivunje kazi za Ibilisi. Sasa kule tumesoma anasema viumbe vyote viliwekwa chini ya nini? Ya ubatili. Vilitiishwa chini ya ubatili. Maana yake viliwekwa chini, si kwa hiari, mpaka alipokuja mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema alidhihirishwa ili azivunje.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Yuko mwana wa Mungu hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sema kama upo, sema nipo hapa.
Nipo hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sikiliza. Sasa Yesu Kristo, unaelewa, hakufanya chochote mpaka Roho Mtakatifu alipokuja. Na Roho Mtakatifu alipokuja ndipo huduma yake ilianza, na Yesu akafunuliwa kwa watu. Biblia inasema watu wakastaajabu, wakasema huyu sio tuliokuwa naye juzi. Wanafunzi wake wakauliza, huyu ni mtu wa namna gani hata pepo zinamtii? Hawakuweza kumwelezea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hawakuweza kuelezea huyu ni mtu wa namna gani. Akili zilikuwa zinawasha namna anavyofanya, namna anavyotenda. Oh, hiyo ni hadithi yangu, siku sio nyingi. Haleluya. Parabasataka. Sema hiyo ni hadithi yangu.
Hiyo ni hadithi yangu.
Watu watasimulia, kwa sababu Roho Mtakatifu anashughulika nami kunifunua kwa ulimwengu.
Watu watasimulia, kwa sababu Roho Mtakatifu anashughulika nami kunifunua kwa ulimwengu.
Ah, Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Naona kuna watu wanataka kubaki katika utumwa. Sema sitabaki katika utumwa, sitafichwa, nitadhihirika, nuru yangu itang'aa sana.
Sitabaki katika utumwa, sitafichwa, nitadhihirika, nuru yangu itang'aa sana.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Barabazotaka. Sema sitafichwa.
Sitafichwa, sitafichwa.
Sema sitafichwa. Unajua Yesu anasemaje? Anasema mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. Haleluya. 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 Na sisi tumeufikia mlima Sayuni.
Sayuni
Siwezi kufichwa. Hebu sema siwezi kufichwa.
siwezi kufichwa, lazima nitangaza sana.
Oh, lazima nitangaza sana. Majira yangu ndio haya, wakati wangu ndio huu.
Majira yangu ndiyo haya, wakati wangu ndio huu.
Kwa Roho Mtakatifu anakusaidia, anakusaidia, anakusaidia kufunua kwa ulimwengu, watu waelewe hiki kiumbe kilichokuja. Parasukata. Wakasema hata pepo anamtii. Huyu ni mtu wa namna gani? Hata pepo anamtii. Huyu ni mtu wa namna gani? Atakula vya kufisha havitamdhuru. Ni mtu wa namna gani? Anaweka mikono juu ya wagonjwa nao wanapata afya. Sema mimi ni mtu wa mbinguni.
Mimi ni mtu wa mbinguni, mimi ni mtu wa mbinguni.
Sema tena mimi ni mtu wa mbinguni. Oh, hebu inua mikono yako juu. Parabazoto kobrasia. Mshukuru Roho Mtakatifu. Manteliga baakata. Tekaso kobredija dahazete lekobrasikata. Mwambie mshukuru kwa sababu anashughulika na kufunuliwa kwako. Lekebredozo balira rapa katakabaha. Yedebeligona maradosa kataka. Parasi katakabahando bele kobrehezi kataka pakose ketekea paliga mahaza takabaha. Oh, asante Roho Mtakatifu, unashughulika na udhihirisho wangu siku hadi siku. Oh, siku hadi siku nuru yangu inaongezeka. Baraka taka. Hey! Sitasahaulika siku hadi siku. Thank you Jesus. Wewe nikwambie habari za Daudi. Oh, hallelujah. Unajua Daudi siku anatiwa mafuta, watu hawakuwepo, walimsahau kabisa. Nabii amekuja nyumbani mwa Jese, anauliza, nataka nimtie mtu mafuta, walete watoto wote hapa. Lakini Daudi akawa amesahaulika. Wakaja watoto wote wa Jese, lakini hakufanyaje? Hakuonekana Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Hakuonekana Daudi. Akasema hamna mtu mwingine amesalia hapa, hebu mleteni. Akasema yupo mmoja anachunga huko kondoo. Akasema mleteni aje, kwa sababu hatutakula wala kunywa mpaka amekuja. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Sasa siku hiyo Daudi ametiwa mafuta. Biblia inasema Roho Bwana akamjilia kwa nguvu Daudi. Udhihirisho ukaanza kuonekana, wanyama wakaanza kujua Daudi ni mtu wa namna gani. Makosi kataka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema dubu alipokamata kondoo, akaenda akamnyang'anya kondoo, akamuua dubu kwa mikono yake.
Simba nayo ikawa hivyo hivyo. Hivi unaelewa? Udhihirisho wa kwanza wa Yesu Kristo na Roho Mtakatifu. Biblia inasema alikuwa nyikani akifunga kwa siku 40, lakini pia wanyama wakali walikuwepo, lakini hawakuweza kumdhuru. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Sema ninayo mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, wala hakuna kitu kitakachonidhuru katika jina la Yesu.
Ninayo mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, wala hakuna kitu kitakachonidhuru. Katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa Daudi polini huko huko aliko.
Haleluya.
Sema huko huko niliko.
Huko huko niliko.
Sema huko huko niliko.
Huko huko niliko.
Bwana anashughulika nami, ananifunua.
Bwana anashughulika nami. Ananifunua.
Kwa Daudi akaanza kufunuliwa jinsi alivyo wa tofauti. Bwana anatawala.
Bwana ameshinda.
Siku nyingine akaja akafunuliwa mbele ya familia yake. Akaja akafunuliwa mbele ya kaka zake. Wakaona jinsi ambavyo Daudi ni mchunga kondoo, lakini ndiye anaenda kumuua Goliath. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Sema Roho wa Mungu ananiongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake.
Roho wa Mungu ananiongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake.
Sema kwa ajili ya jina lake.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Anakujenga kwa haki. Roho Mtakatifu anakutengeneza kwa haki. Wakati anaenda kukufunua kwa ulimwengu, anashughulika na akili yako, anashughulika na misukumo yako, anashughulika na mwili wako, alafu anaanza kukufunua. Sikiliza, ameshughulika na akili yako, ni sehemu ya nafsi yako. Ameshughulika na misukumo yako, ni sehemu pia ya utendaji wa nafsi yako. Ameshughulika na mwili wako. Kwa hiyo kwa sasa umeuweza mwili wako, kuna namna udhihirisho wake unaonekana katika mwili wako. Anakuchukua, anakudhihirisha kwa ulimwengu, na nuru yako lazima iangaze sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Hivi unafikiri nilianza tu kuja kuhubiri hapa? Unafikiri nilianza tu kuja kufundisha hapa? Roho Mtakatifu alianza kushughulika na mimi. Nikaona neno la Mungu linafanya kazi kwangu kwanza. Nikaanza kuona utukufu wa Mungu katika maisha yangu. Baadaye ukaanza kwa familia yangu. Ukaendelea, ukaendelea. Na nuru ile inaendelea na kuzidi katika jina la Yesu.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kwa sikukuja tu hapa nikaanza hivi. Huko huko uliko Roho Mtakatifu anashughulika na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Katika hao hao wafanyakazi ulio nao, Roho Mtakatifu anakufunua kwao, anakuonyesha kwamba iko tofauti kati ya wana wa Mungu na wasio wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Sema anashughulika na udhihirisho wangu.
Na udhihirisho wangu.
Sema tena anashughulika na udhihirisho wangu.
Anashughulika na udhihirisho wangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Namba 5. Akishashughulika na udhihirisho wako, anashughulika na kusudi lako katika maisha. Bwana Yesu asifiwe. Anashughulika na kusudi lako katika maisha. Lipo kusudi la Mungu kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Lipo kusudi la Mungu kwa ajili yako. Kwa haya yote alikuwa anafanya, ameshughulika na akili yako, ameshughulika na misukumo yako, ameshughulika na mwili wako. Kwa hiyo wewe kama wewe ameshajidhihirisha kwamba yeye ni wa tofauti. Sasa anakuja anaanza kufunua kwa ulimwengu, anaanza kudhihirisha kwa ulimwengu, lakini kwa kusudi. Kwa hiyo sasa anashughulika na kusudi la Mungu kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Sema anashughulika na kusudi la Mungu kwa ajili ya maisha yangu.
Anashughulika na kusudi la Mungu kwa ajili ya maisha yangu.
Unaelewa una kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa sasa umezaliwa mara ya pili, Bwana ametupa kazi ya kufanya.
Haleluya.
Kazi namba 1 ni kuvuna nafsi. Kazi namba 1 ni kuwafanya watu waijue hii habari njema ya ufalme, ni kufanya watu wabadilishwe maisha yao. Kwa hiyo anakudhihirisha kwa ulimwengu, sio tu wakuone wewe jamani hatari sana, lakini ili uwavute. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Uwalete waje wakutane na Bwana, awafanye wao wawe kama Wewe. Umenisikia vizuri? Kwa sababu hatudhihirishi kwa ajili ya utukufu wetu tu, ila anatudhihirisha kwa ajili ya kazi yake. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unaanza kushangaa, wewe ndugu yetu, mbona uko hivi? Unaanza kuelezea ni Yesu anayetenda kazi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kwa una kusudi la kwanza kuvuna nafsi, la pili kubadilisha ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kuleta tofauti katika kila sehemu ambayo unakuwepo, kuleta haki na ubora wa kiungu popote pale unapokuwepo, kuleta utofauti wa kimbingu. Huu ulimwengu umejaa namna za giza nyingi, lakini kwa sababu wewe ni nuru, unapoingia mahali unaleta tofauti, unaleta majira mapya, unaleta nyakati mpya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Sema lipo kusudi la Mungu kwa ajili ya maisha yangu.
Lipo kusudi la Mungu Kwa ajili ya maisha yangu.
Sema tena, lipo kusudi la Mungu kwa ajili ya maisha yangu.
Lipo kusudi la Mungu Kwa ajili ya maisha yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa anaposhughulika, anashughulika kwa namna gani? Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kwa namna gani anashughulika? Warumi sura ile ya 8 mstari ule wa 26. Oh, Warumi sura ile ya 8 mstari ule wa 26. Warumi sura ile ya 8 mstari ule wa 26. Neno la Mungu linasema kadhalika, Rumi 8:26. Neno la Mungu linasema, Warumi sura ile ya 8 mstari wa 26, kadhalika Roho
Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huombea watakatifu kama apendavyo Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba turudie tena hapo, Warumi sura ile ya 8 mstari ule wa 26. Anasema kadhalika Roho naye.
Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huombea watakatifu kama apendavyo Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema Roho hutusaidia udhaifu wetu. Anasema hatujui kuomba jinsi tupasavyo. Anasema lakini Roho mwenyewe hutuombea. Anasema hutuombea kwa kuugua kusikoweza kufanyaje? Kutamkwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake anaingilia kati kuomba kwa ajili yako. Unaweza ukawa unaomba, lakini Roho Mtakatifu anaingia kati, anaanza kuomba kwa niaba ya wewe, lakini kupitia wewe. Hatatumia mtu mwingine, atapitia wewe. Kwa hiyo kupitia wewe ataanza kuomba. Anasema kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Yaani huwezi ukaweka maneno katika hiyo namna, kwa sababu ni kuugua ndani yako, ni kwikwi nyingi zinahusisha. Huwezi, ni kama mtu ambaye anaongea, anajaribu kuongea jambo fulani, lakini mambo yamemuelemea ndani yake. Kwa anasema kwa kuugua kusikoweza kutamkwa, Roho anatuombea. Sasa anasema anavyoomba hivi, anasema yeye achunguzaye mioyo, Mungu, anasema aijua nia ya Roho ilivyo. Anasema kwa sababu hutuombea kama apendavyo Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema Roho Mtakatifu ananiombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
Ananiombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa Roho Mtakatifu yupo ndani yako, anashughulika na kusudi la Mungu katika maisha yako. Unaweza ukawa unaomba, unaweza ukawa unaimba, unaweza ukawa unamwabudu Mungu, lakini ndani yako unaanza kusikia mzigo usio wa kawaida wa kuugua, mzigo usio wa kawaida wa kuomba. Usiuzuie. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unaendelea kuuchochea, unaendelea kuruhusu, hata kama uelewi unalia kwa ajili ya nini, hata kama uelewi hiki ni nini ndani yangu kinafanyika sasa, unaendelea kukiruhusu, kwa sababu wakati huo anashughulika na kusudi la Mungu kwa ajili ya maisha yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Ukiendelea kuomba namna hiyo, unakuta tu ghafla vipaumbele vyako vinabadilika. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ghafla vitu ambavyo vilikuwa vinakusisimua vya ulimwengu havina tena nguvu juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulikuwa unapenda kuangalia movie, saa hizi hakuna tena shauku ya movie, kwa sababu Roho Mtakatifu anashughulika ndani yako.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Anakuombea kwa uchungu, kwa kuugua, ili wewe uweze kuweka vipaumbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa saa hizi ukisikia kwa habari ya maombi, unasikia furaha ndani yako, unasikia shauku ya kushangilia.
Haleluya.
Ukisikia kwa habari ya kufunga na kuomba, kwa habari ya kwenda kwenye semina, kwa habari ya kwenda kanisani, una furaha ndani yako. Sio tena wa kulazimishwa, sio tena wa kuhimizwa, kwa sababu kuna kazi Roho Mungu anafanya ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Sema naichochea kazi ya Roho Mtakatifu ndani yangu.
Haleluya. Naichochea kazi ya Roho Mtakatifu ndani yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kwa kuomba. Haleluya. Kwa kuomba. Namna ya kwanza Roho Mtakatifu anashughulika na kusudi la Mungu katika maisha yako kwa kuomba. Unaanza kuwaombea watu. Unajikuta ukisikia matatizo ya watu, unasikia mzigo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haucheki tena matatizo ya watu, hata kama yanachekesha, lakini unachukua mzigo ule kana kwamba ni wa kwako. Unaingia kuomba bila kuambiwa na mtu niombee, unaanza kumwombea mtu. Ni kwa sababu Roho Mtakatifu anashughulika na kusudi la Mungu kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Sema asante Roho Mtakatifu, unashughulika nami kwa ajili ya kusudi lako.
Asante Roho Mtakatifu, unashughulika nami kwa ajili ya kusudi lako.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sio tu hivyo, lakini kupitia neno lake anashughulika na wewe. Biblia inasema katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ile ya 3 mstari ule wa 18. Wakorinto wa pili sura ile ya 3 mstari ule wa 18. Wakorinto wa pili sura ile ya 3 mstari ule wa 18. Neno la Mungu linasema, lakini sisi sote
Lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukiurudisha utukufu kwa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile kwenye kioo tunabadilishwa. Maana yake kwa kadri ambavyo tunalitafakari neno. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema katika ile Yakobo, neno la Mungu ni kioo.
Haleluya.
Kwa tunapoangalia tunajiona vile ambavyo tunapaswa kuwa. Kwa anasema tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile kwenye kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila siku ninapojifunza neno la Mungu, ninapolipokea neno la Mungu, ninapolikiri neno la Mungu, ninapolitafakari neno la Mungu, ninabadilika. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ninabadilishwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Roho Mtakatifu anashughulika na kusudi langu la maisha yangu.
Haleluya.
Ninakuwa mtu mwingine siku hadi siku. Kama ulikutana na mimi mwaka jana, ni tofauti na mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kuna tabia nyingi za kiungu zimedhihirika. Kuna namna nyingi za kiungu zinaanza kufanya kazi, kwa sababu ndiyo kazi ya Roho Mtakatifu katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Hii inatuleta kwenye pointi ya 6. Anashughulika nifanane na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu yuko ndani yangu kwa sababu anashughulika nifanane na Yesu Kristo.
Haleluya.
Warumi sura ile ya 8 mstari ule wa 29. Ni kama vitu ambavyo nimeanza kuelezea hapa. Warumi sura ile ya 8 mstari ule wa 29. Warumi 8:29. Roho Mtakatifu anashughulika ndani yako ufanane na Yesu Kristo. Warumi 8:29. Neno la Mungu linasema maana
Maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Anasema hivi, wale aliowajua wapi? Tangu asili. Aha.
Aliwachagua tangu asili wafananishwe,
Sikiliza, aliwachagua tangu asili. Wafanyeje? Wafananishwe.
wafananishwe
Wafananishwe na mfano wa nani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa Roho Mtakatifu anafanya hiyo kazi ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Siku hadi siku anafanya hiyo kazi, tufanane na yeye, tufanane na Yesu Kristo kupitia neno lake. Tumezaliwa mara ya pili kupitia Roho yake, tunafanywa kuwa kama Yesu Kristo, kwa sababu lile neno Roho Mtakatifu analichukua na analitumia kujenga utu wetu, analitumia kujenga tabia zetu, analitumia kujenga mienendo yetu. Kwa siku hadi siku tunakuwa kama Yesu Kristo, tunajikuta tuna upendo usio na sababu. Sema upendo usio na sababu.
upendo usio na sababu.
Oh, haleluya. Ule upendo wa kibinafsi kwa sababu fulani ananipa hiki unaondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa na upendo usio na sababu. Tunajikuta siku hadi siku tuna upole usioelezeka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tunafananishwa, tunafananishwa na mfano wake. Tunafananishwa. Neno kufananishwa maana yake ni kuundwa kila wakati. Roho Mtakatifu kwa neno lake anatuunda, anatufanya tufanane na mfano wa Yesu Kristo. Hata sasa kuna vitu anafanya ndani yake. Ndio maana neno la Kristo ni kama moto. Neno la Kristo lina nguvu. Neno la Kristo li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya nini? Ya moyo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Ko anashughulika na ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nina furaha, furaha bila kujali ninapitia nini, bila kujali nini kinaendelea. Nina amani ipitio fahamu zote, nina amani ipitayo akili zote, kwa sababu Roho Mtakatifu, kwa sababu ya Roho Mtakatifu anayeshughulika, anaondoa hofu, anaondoa mashaka, anaondoa kutokuamini, anaondoa hasira, anaondoa uchungu, ananibadilisha nifanane na mwana wake Yesu Kristo. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kwa tumesema ya kwanza, Roho Mtakatifu anashughulika na akili yako. Anashughulika na akili yako, nia yako, anashughulika na misukumo yako. Uwe mtu mwingine, uwe na msukumo ya kimungu. Anashughulika na mwili wako. Akishashughulika na hivi vitu vitatu, anaanza kukufunua katika ulimwengu. Anashughulika na udhihirisho wako, unadhihirika katika ulimwengu. Lakini haishii hapo, anashughulika na kusudi la Mungu kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na kisha anashughulika ufanane na Yesu Kristo siku hadi siku. Watu wakikuona wanasema najisikia kubarikiwa, ni kuona wewe nasikia amani, kwa sababu amani imekuja katika namna ya mwili ambayo ni wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Unajua kwa nini yule mwanamke aliyekuwa amezini alimkimbilia Yesu Kristo? Kwa sababu wote wale akiwaangalia alikuwa anaona vifo. Akaona yupo mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ambaye naweza kuwa salama. Na ndivyo itakuwa habari yako, kwa sababu Roho Mtakatifu anashughulika na wewe. Ufanane na Yesu Kristo. Ukitokea waseme kweli Yesu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Kweli Yesu anafanya, kweli Yesu ana watu. Bwana anatawala. Pointi ya mwisho. Glory to God.
Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu anashughulika na uwezo wangu. Sema anashughulika na uwezo wangu.
Nashughulika na uwezo wangu.
Unajua kwa nini yuko ndani yako? Kwa nini yuko ndani ya kila mtu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anataka kufanya kupitia wewe. Anataka kuongea kupitia wewe. Anataka kutembea kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana akatutuma akasema enendeni ulimwenguni kote.
Bwana Yesu asifiwe.
Maana yake mimi niende katika ulimwengu wangu, wewe uende katika ulimwengu wako. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kila mmoja aende huko aliko. Na sio tu aende mwenyewe, ila aende akiwa amebeba Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu anashughulika na uwezo wako kiasi kwamba sasa usifanye tu kama wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ukiongea usiongee tu kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ukitembea usitembee tu kama wewe. Yaani usifanye tena kwa uwezo wako, bali kwake yeye. Warumi sura ile ya 8. Bwana Yesu asifiwe. Warumi sura ile ya 8 mstari wa 31. Warumi sura ile ya 8 mstari wa 31. Neno la Mungu linasema,
Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kanisa, basi
Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
naona mnasoma kizembe, lakini huo mstari una nguvu sana. Hebu soma kama unamaanisha basi.
Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Anasema tuseme nini juu ya hayo? Anasema Mungu akiwa upande wetu. Yaani haya yote tuliyosema, haya yote juu, haya yote tuliokuwa tunaongelea haya, tuseme nini juu ya haya? Sasa Mungu akiwa upande wetu ni nani? Hebu sema ni nani? Wameshindwa hata kabla hawajaanza. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Anasema nani aliye?
Juu yetu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sio tu wewe tena. Inawezekana wakikuona wanaona kwa upofu, wanadhani watakashughulika na wewe, lakini sio wewe tena. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu atendaye kazi ndani yako.
Haleluya. Ndani yangu.
Ndio anasema nani aliye juu yetu? Ni malaria? Ni kansa? Ni mapepo? Ni wanyama wakali? Ni vyombo vya moto? Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema Mungu akiwa upande wetu, nani aliye juu yetu? Swala, una uhakika kiasi gani Mungu yuko pamoja nawe? Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sasa Roho Mtakatifu anafanya kazi ya kukusaidia tokea huko uliko. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Nimekutolea mfano. Biblia inasema Daudi alianza kushughulikiwa na Roho Bwana akiwa huko polini, mbali na watu. Roho Bwana akaanza kufanya kazi naye, ikamjengea kuelewa ni nani yupo naye. Siku anakutana na Goliath, anamwambia Sauli, huyu naye atakuwa kama wale simba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huyu naye atakuwa kama wale dubu, kwa sababu ameelewa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Sema Mungu yuko upande wangu, siwezi kudhuilika, siwezi kuzuiwa, siwezi kushindwa.
Mungu yuko upande wangu. Siwezi kuzuilika. Siwezi kuzuiwa. Siwezi kushindwa.
Bwana Yesu asifiwe. Some mistari inayofuata hapo.
Haleluya. Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye?
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Tusome wote kwa pamoja, kanisa la Bwana. Anasema yeye asiyemwachilia
Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye?
33. Ni nani?
Ni nani atakayewashitaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kuna nini tunahitaji kwa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Anasema yeye aliyemwachilia mwanae atakosaje kutukirimia na mambo haya yote? Nani anaweza kushtaki wewe? Hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Nani anaweza kukuhukumu adhabu kama Mungu amekuhesabia haki? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema ndio maana katika mambo haya yote, katika mambo haya yote, sema katika mambo haya yote
Mambo haya yote ninashinda na zaidi ya kushinda.
ninashinda na zaidi ya kushinda. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sema katika yote,
Katika yote
sema na yale yote
na yale yote ninashinda na zaidi ya kushinda.
ninashinda na zaidi ya kushinda. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Maana hata ajitahidi vipi katika yote. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Hata adui afanye vipi, hakabiliani na mimi tena, hakabiliani na uwezo wangu tena, ila ni uwezo wa Mungu, sio uwezo wa kibinadamu tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua kwa nini Wakristo huwa wanakwama? Ni kwa sababu kwanza wao hujitenga na Mungu. Wanapokabiliana na jambo fulani, wanaanza kujiona wao kama wao. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Hizi hela zote mimi nitapata wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Yaani sina hata akiba na ndio shida imekuja. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Lakini anasema tuseme nini juu ya haya? Mwambie jirani yako, kuna nini tena cha kusema?
Kuna nini tena cha kusema?
Unaweza kuongezea maneno gani?
Unaweza kuongezea maneno gani?
Anasema Mungu akiwa upande, unahitaji nini tena? Ndio anasema msisumbuke juu ya jambo lolote. Mwangalie jirani yako, uko serious kweli? Mungu yuko ndani yako na bado unasinyaa. Haleluya. Anasema je, muangalie usoni.
Bwana Yesu asifiwe.
Muangalie usoni, mwambie mpendwa katika Kristo, hali yako ipoje?
Hali yako ikoje?
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sema anayaweza mambo yote.
Nayaweza mambo yote.
Hakusema mawili matatu. Bwana Yesu asifiwe. Tena anasema mfurahi katika nini? Dhiki. Bwana Yesu asifiwe. Sema nafurahi hata katika dhiki.
Nafurahi hata katika dhiki.
Bwana Yesu asifiwe. Hata katika yale mambo ambayo yanaonekana ni magumu, anasema mfurahi hata katika nini?
Haleluya.
Hayo. Ndio anasema katika mambo yote. Sema mambo yote.
Mambo Ninashinda.
Ninashinda. Oh, haleluya. Sema tena ninashinda. Na zaidi ya kushinda.
Ninashinda. Na zaidi ya kushinda.
Unajua Daudi anamwambia Goliath. Goliath kwanza anamwambia Daudi, yaani mimi nimekuwa mbwa mpaka ukanijia na fimbo. Lakini Daudi hajisahau. Nimekwambia shida watu wengi wanafanya wanajisahau. Wanajiona wao, wanaangalia mifuko yao ina shilingi ngapi, wanaangalia anamfahamu nani, nani yuko pamoja naye katika hili. Akiona hamna mtu, Yesu nikumbuke, nitetee. Tayari hapo sio imani tena, ni hofu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Daudi, Goliath anawaambia wewe, leo hii nitachukua nyama yako na kulisha ndege wa angani. Daudi anamwambia Bwana umekosea. Leo anasema unanijia mimi na panga. Mimi sipigani na panga. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unanijia mimi na fumbo. Sipigani na mkuki mimi. Ninakujia kwa jina. Oh! Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Anasema nakujia kwa jina la nani?
La Bwana.
La Bwana. Kwa huyu anajaribu kuleta vita katika namna ya ujuzi na ufundi. Anasema mimi huko sitaki. Utoshelevu wangu ni kwa Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Uwezo wangu ni wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema jiwe moja tu, wala hakuhitaji mengi. Jiwe moja tu, parakasata. Haleluya. Goliath chini. Watu wa Filisto wakaangalia labda atainuka, hawezi akaanguka kwa jiwe, lakini hamna. Daudi akakata kichwa chake. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ninashinda. Na zaidi ya kushinda.
Ninashinda. Na zaidi ya kushinda.
Umenielewa hapo? Sema Bwana Yesu asifiwe. Sema siko peke yangu.
Siko peke yangu.
Najua ya kuwa siko peke yangu.
Najua ya kuwa siko peke yangu.
Sema tena najua.
Ninajua.
Tena najua.
Tena najua.
Siko peke yangu.
Siko peke yangu.
Kuondoa zana zako. Achana na silaha zako kuu. Yuko Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Yuko Mungu na yuko pamoja nawe. Tusimame. Roho Mtakatifu anashughulika na mambo saba ndani yako. Pale gobrahazataka. Thank you Holy Spirit. Anashughulika na mambo saba ndani yako. Anashughulika na akili yako. Anashughulika na misukumo yako. Anashughulika na viungo vya mwili wako. Anashughulika na udhihirisho wako. Anashughulika na kusudi la Mungu maishani mwako. Anashughulika. Roho Mtakatifu anashughulika ufanane na Yesu Kristo. Lakini anashughulika na uwezo wako.